Okay, jina langu ni Casto Agustino Kayombo, mwanzilishi wa taasisi isiyo ya kiserikali ya Sustainable World Initiatives, pia ni mkurugenzi mkazi wa MBRC The Ocean Tanzania. Kimsingi leo tulikuwa na tukio la uzinduzi wa ripoti inayotokana na jitihada za usafi wa fukwe ambazo tumekuwa tukizifanya kwa takribani miaka mitatu mfululizo, na kwa kutambua umuhimu wa utunzaji wa mazingira, lakini na changamoto ambayo bahari imekuwa ikipitia katika zama hizi, sisi tukaona ni vyema tukaendelea kufanya jitihada za usafi wa fukwe, na tulifanya hivyo mwaka 2022, tukafanya 2023, 2024 leo pia tumefanya. Na baada ya kufanya tukaona tusiishie kwenye kukusanya taka peke yake, bado tuna haja kubwa ya kushirikisha wadau wengi, bado tuna haja kubwa ya kuendelea kuelimisha jamii bila kikomo. Na ndio maana leo tumekutana kwa ajili ya kuzindua ripoti ya kazi ambayo tumekuwa tukiifanya. Tunaamini ripoti hii itakwenda kusaidia kwenye uchechemuzi wa sera, lakini pia itasaidia kwenye uelimishaji umma, na kwa umuhimu zaidi itatupa nguvu kwenye meza za majadiliano kwa ajili ya kualika wadau wengi zaidi. Sisi kama Sustainable World Initiatives na MBRC The Ocean tunaamini kwamba kufanya usafi ni muhimu, lakini tunapaswa kuwa na hatua moja zaidi. Na kwa sasa tunahimiza pia kuwa na masuluhu ambayo yanakuwa yanasukumwa na data, tunasema data driven solution. Sasa hatuwezi kufikia huko bila kuwa na takwimu, na tunafahamu kwamba tayari kuna takwimu mbalimbali zimefanyika, lakini tunaamini takwimu zetu zina uwezo kuwa na uhalisia zaidi kutokana na maeneo ambayo zimekuwa zikikusanywa, lakini zimetokana na kazi ya mwendelezo kwa takribani miaka mitatu.
Habari za saizi, kwa majina naitwa Abdi Ramazani Halifa, ni mtakwimu kutoka taasisi ya Human Dignity and Environmental Care Foundation, kwa kifupi tunaitwa HUDEFO. Hivi leo tumeweza kujumuika na wenzetu wa Sustainable World Initiative pamoja na MBRC The Ocean tukiweza kuangazia swala la data linawezaje kuleta chachu katika kuweza kuhakikisha tunapunguza au tunaongeza nguvu katika udhibiti wa taka ngumu. Kama nilivyosema hapo awali, kwa jinsi ilivyokuwa imejitokeza katika ripoti yetu, imeonyesha kuwa taka ambazo zinaweza kurejeleshwa zinaongoza kwa asilimia 48 tofauti na taka nyingine ambazo taka za hospitali zimeweza kufikia mpaka asilimia 24, na taka ambazo haziwezi kurejeleshwa zipo kwa asilimia 12 na taka zinginezo zipo kwa asilimia 24. Hii inatuonyesha kuwa tukiongeza jitihada katika kudhibiti taka ambazo zinaweza zikarejeshwa, tunaweza tukapunguza walau asilimia 42 au asilimia 30 ya taka zote ambazo tunazizalisha. Lakini kwa upande wa taka ambazo pande kwa material ya taka za plastiki ambazo imeongoza, PET imeweza kuongoza kwa asilimia 40 plus na ikifuatiwa na HDPE ambayo imeongoza kwa asilimia 21. Hii yote inatuonyesha kuwa taka ambazo zinazalishwa kwa material ya PET zinaweza kuwa zinazalishwa kwa wingi zaidi tofauti na aina taka nyingine ambazo zinaweza kuzalishwa. Kwa upande mwingine, tukiangalia product gani ambazo zinazalisha taka kwa kiasi kikubwa, tumeweza kuona taka zinazotokana na chakula ambazo ni food products zimeweza kuwa zinazalisha taka kwa kiasi kikubwa kwa walau asilimia 41 na kuendelea, tofauti na taka nyingine. Hivyo basi natuonyesha bidhaa nyingi ambazo tunazizalisha au tunazila zinatokana na chakula. Tunaweza kuzalisha taka nyingi za plastiki tofauti na bidhaa nyingine kama ilivyokuwa vifungashio vya plastiki ambavyo wenyewe vinachukua asilimia karibu 20 na kuendelea, tofauti na nyingine. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa tunaona asilimia kubwa ya product ambazo zinazalishwa au zinazalisha plastiki zinatoka katika vifungashio vya chakula pamoja na vifungashio vinavyotumika kuhifadhia chakula au vitu vingine. Na hizo ndo baadhi ya takwimu ambazo ziliweza kujitokeza leo kwa ufupi. Asante. Mapendekezo yetu kama wadau ni kuweza kujikita zaidi katika kutoa elimu na kuwashawishi vijana wengi waweze kuingia katika kuhakikisha wanaweza kupambana na swala hili la udhibiti wa taka ngumu. Pia kuweza kuwahimiza wale wazalishaji ambao bidhaa zao za mwisho zinaweza kuzalisha plastiki waweze kujikita na kuwa responsible na bidhaa zao hasa zinapofika katika matumizi yao ya mwisho, ili waweze kurejea katika kuhakikisha kuwa wanaweza kuzipunguza na kuhakikisha kuwa dunia yetu inakuwa safi na salama. Pia la mwisho ni kuweza kuhakikisha kuwa sheria na taratibu zote ambazo zinazowekwa kuweza kusimamia uzalishaji au mzalishaji wa plastiki wa bidhaa zake ambayo itafika mwisho Iweze kusimamiwa vizuri ili kuweza kuhakikisha kuwa bidhaa hizi au taka hizi zinaweza kusimamiwa vizuri na zinaweza kupunguzwa kwa kiasi chake. Asante.
Tajieli Urio ni mdau wa masuala ya mazingira. Katika tukio la leo tumeona ripoti imetolewa na niwapongeze kwa kutoa ripoti. Ni mrejesho mzuri sana kwa jamii kwa sababu inatupa ukubwa wa changamoto, lakini pia inasaidia hasa kwenye utungaji wa sera na maelekezo mbalimbali ambayo yanasaidia kuboresha mazingira yetu. Na niwaase tu jamii na taasisi ambazo zinafanya matukio kama haya, ni vyema zikaleta mrejesho kama huu kwa kutumia ripoti ambazo zinaweza kusaidia kushawishi, lakini pia kuongeza hamasa ya jamii kuchukua hatua zaidi dhidi ya usafi wa mazingira pamoja na kutunza fukwe zetu na jamii yetu kwa ujumla. Asante. Tatizo la taka ni kubwa sana na linaathiri Okay. Tatizo la taka ni kubwa sana na linaathiri afya ya kila mtu, na mpenzi msikilizaji na mtazamaji, plastiki na taka nyinginezo zinaathiri afya yako moja kwa moja. Kwa hiyo ni vema na ni muhimu sana kuzingatia usafi wa mazingira, lakini pia kuchangia kupunguza ukubwa wa tatizo hili kwa kufanya maamuzi sahihi unapo nunua bidhaa, lakini pia baada ya kununua kuzitumia, kuhakikisha kwamba unahifadhi taka vizuri, na zile ambazo unaweza kuzirejesha au kuzibadilisha matumizi ni vyema kuzifanya hivyo, kwa sababu kwa kufanya hivyo utakuwa sehemu ya suluhisho katika dunia yetu. Asante.
Naitwa Anastasia Nikodemu Hungu, natokea taasisi ya Elias Daycare Center. Kupitia uzinduzi huu wa data, nimejifunza kitu kikubwa sana, utunzaji wa mazingira. Nimehamasika kutokana na elimu yangu nilionayo ya malezi ya watoto. Hii kitu nakwenda kuifanya kwa watoto ambao ninawalea wenye umri kuanzia miaka 2 mpaka miaka 5, waweze kukua wakiwa wanafahamu umuhimu na utunzaji wa mazingira.